Komoni.
Dadu. Dani kijana wangu, karibu.
Leo naomba mnipishe kidogo, nina mazungumzo na mama yangu. Mama, wewe ni malkia na ni mama wa kila mmoja hapa kijijini. Kila mmoja anafuata mwenendo wako. Sasa leo nataka nikwambie kitu ambacho wewe unadhani mimi sikijui.
Kitu gani hicho Dani?
Malkia, kuna uvumi ambao ulikuwepo hapa kijijini na waliweza kuongea mambo mengi sana kukuhusu, lakini nilichukua muda mrefu sana kulichunguza hili, lakini nimegundua wewe ni malkia mwadilifu sana, na nimejifunza kitu. Kwa nini baba yangu alikuchagua wewe. Wewe ni mtu bora sana na unatakiwa kuigwa. Lakini kitu ambacho sijakipenda kabisa ni ilivyokuona unamuona kabisa kijakazi wako akiwa anafanya mambo ambayo labda anaweza kawa sio mazuri sana, akiwa na mpenzi wake na wewe ukiwepo hapo. Hiyo naona kama sio sawa. Mama, huoni kama hiyo itakuwa inashusha hadhi ya ufalme?
Abigaili ni mlinzi wangu mtiifu sana, hivyo nilifanya vile kwa ajili ya kumfurahisha, lakini nakuahidi kijana wangu, haitojirudia tena. Nitalirekebisha hilo.
Nashukuru sana mama. Siku moja napenda usiufurahishe utiifu wake, jaribu kuufurahisha ufalme wako. Ala. Ala, ala, ala. Mama yangu kipenzi,
Nakuelewa.
nakupenda sana.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Binti Chungu, karibu katika kijiji chetu. Na kwa nini umeamua kuingia huyo kijana?
Nimeingia kwenye mwili wa huyu kijana kwa sababu ni mtu sahihi na ni msafi sana.
Vizuri. Karibu sana katika kijiji chetu cha Itumbi. Lengo na mazumuni na kukiokoa, kukikomboa kijiji chetu. Sasa naamini neema imerejea na kila kitu kitakuwa sawa. Karibu sana Chungu kwenye kijiji chetu.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila.
Abduli, we Abduli,
Naam.
unafanya nini hapa?
Nimepumzika tu mama, maana nimeona kule kuku zinanikera sana, nimeamua kuja kutulia huku.
Umepumzika hapa kwenye zizi la ng'ombe? Umepumzika?
Ndiyo mama.
Na kwa nini umepumzika hapa? Najua lote hili. Kwa nini usiende kupumzika ndani? Alafu Abduli, mbona siku hizi sikuelewi? Hivi una shida gani? Unajitenga tenga peke yako mara nini? Sikuelewi Abduli. Kuna shida gani hapo katikati niambie?
Nipo sawa tu mama.
Hauna shida yoyote wewe?
Ndiyo mama.
Haya, toka humo ndani tukasubiri maji kule mtoni.
Hapana mama, mimi siwezi kwenda kuchota maji kwa sababu sijisikii vizuri, mimi naumwa.
Sasa nakuuliza, una shida gani husemi? Kumbe unaumwa.
Nilikuwa najua tu ni homa ya kawaida ambayo haitonisumbua, lakini inanisumbua sana kichwa changu. Kwa ndo maana nikaamua kuja kukaa huku.
Sasa muda huu mimi naenda mtoni kusubiri maji. Sasa nitoka huko nikukute hapo. Hebu toka humo.
Komoni.
Dadu. Abigaili, kila kinachoendelea mimi nakifahamu. Nakijua vizuri tu. Umedanganya. Umediriki kumdanganya mwana mfalme. Endapo mwana mfalme akifuatilia hili swala, auoni unaingiza familia yako katika mzigo mzito?
Sikia nikwambie Tiger, hauwezi ukanipangia mimi cha kufanya. Na mimi sio kama Mage, unaweza ukanipelekesha pelekesha. Alafu ni moyo wangu, ninajua nini ninachofanya. Hauwezi ukanipangia hata kidogo. Kama uliweza kukaa mbali na mimi, basi endelee hivyo hivyo kukaa mbali na mimi. Maneno mengine sihitaji.
Unataka nikuache, si ndio? Sawa, nakuacha.
Mage, najua mimi nilikamatwa na walinzi wa mfalme. Tulikutana na Luta kakake Diana. Walinzi walivyomwona wakaniachia wakakimbia, hata sielewi walikimbia nini.
Hapo hapo rafiki yangu, mimi na uhakika 100% yule ni mchawi. Nilishuhudia kwa macho yangu, nikopo nimetoka kutenya kuni, nikopo na yule maua. Tukawa tumepita kule mashambani kwao, tukamkuta ameanguka, tukaona tumsaidie. Tunamwamsha, tunamwamsha, akaja kaamka. Bwana we, macho yalimtoka, mimacho mikubwa inawaka. Sio kwa kukimbia kule, tulikimbia. Na hisi hata siku hiyo walinzi wa mfalme walivyomuona Luta, kuna kitu waliona. Sio rahisi kukuachia hivi hivi. Amini ninachokwambia, yule ni mchawi. Ile familia ni ya kichawi. Kwanza ujiulize, hapa kijijini kila mtu anahangaika chakula, kila mtu anahangaika maji, wenyewe mazao wanapata wapi? Kama sio uchawi ni nini? Wamekausha mazao kwetu, kwao yanamea. Mimi nakwambia, mimi ninachokwambia, kisimani hatukutani nao. Wapi hatukutani nao? Wale ni wanga. Kama kini. Na kama amekuona.
Abduli, nimezunguka leo, nimetafuta maji kijiji kizima, visima vyote vimekauka. Sijui tutakula nini, sijui tutakunywa nini. Visima vyote vimekauka. Nimerudi na uchungu tu. Abduli, naongea na wewe.
Na mama,
Una shida gani? Mbona uko mbali sana kimawazo?
nakuomba ukaniombee msamaha kwa mganga Ndele mama.
Mganga Ndele? Wewe umemfanyia nini mganga Ndele?
Mama, kama ulisikia kuna uvumi ambao ulivuma hapa kijijini kuwa mjukuu wa mganga Ndele alibakwa, ni mimi hapa ambaye nilimbaka mjukuu wa mganga Ndele. Tunavyoongea hivi mama, mwenzangu mmoja Ruvanda ameshakufa mama yangu, na mimi naogopa sana mama. Nakuomba kaniombee msamaha kwa mganga Ndele.
Ina maana hizo tabia chafu umeanza lini Abduli? Ina maana wewe umekuwa mbakaji sasa, na unajua kabisa hiki kijiji mtu akibaka inakuwaje? Kwa nini umefanya hivyo?
Nakuomba sana mama yangu.
Ulichokifanya sio kizuri, sijakipenda kabisa Abduli, yaani sijakipenda na umenikera. Sawa, nitakwenda kuongea na mganga Ndele, ila sitaki jirudia tena, marufuku kuanzia leo.
Kweli mama, nakutegemea mama yangu, usiniangushe katika hili. Naogopa sana mtoto wako.
Malkia, samahani, kuna jambo naomba nikujuze.
Jambo gani?
Dani mwana mfalme kuna mahali alinisimamisha, akawa anahitaji kujua nini ambacho kinaendelea kati yangu mimi, wewe na Gumbwa.
Ukamjibuje?
Mtukufu Malkia, nilimwambia ya kuwa Gumbwa ni mchumba wangu mimi,
Sawa. Sasa hakikisha Dani haelewi chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Gumbwa. Sijui umenielewa?
lakini alisema ya kuwa hilo swala atalifanyia uchunguzi, na aliahidi ya kuwa endapo atajua chochote kinachoendelea kati yetu tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Mimi ninachokushauri Malkia, kwa sasa hivi ungejaribu kukaa mbali na Gumbwa ili kuepusha haya matatizo yanayoendelea kwenye familia yetu.
Kaka, nimekuita hapa ni kwamba nahitaji tuzungumze. Unajua muda mwingi sana nikikuomba tuongee, kakangu unakuwa huko wewe na mashamba, mashamba na wewe, yaani muda mwingi unakuwa una kazi kazi, yaani sijapata muda mzuri wa kuweza kuongea na wewe. Lakini pamoja na yote, kilichonifanya leo hii nikuite kaka, yule binti wa kule bondeni unamuoa lini? Maana muda unazidi kwenda. Wewe mwenyewe unajua kabisa mama sasa hivi muda mwingi yuko mashambani, mama kazi yake mengi tu ya kumwagilia, mimi nabaki peke yangu. Lakini kaka, ukimuoa yule binti tapata na mimi hapa mtu wa kuwa naye karibu, eh?
Yaani Diana, unaniamsha kote huko, mimi nimepumzisha zangu kichwa man.
Nawaza mambo ya msingi kuhusiana na kijiji chetu, ukame tulionao. Nikitegemea ukaniambia kaka, kule chini bondeni tukachimbe hata kisima pale maji yanapotwamaga muda mrefu, enda tukapata maji ya kumwagilizia mboga mboga. Wewe hapo unaniita ili mimi kuzungumzia ndoa yangu. Diana, wewe unaolewa lini?
Lakini kaka, wewe si unajua mila na desturi za kijiji chetu. Wewe utakapooa basi na mimi nitaolewa.
Mila na kijiji chetu kaka, utakapooa wewe na mimi ndo niolewe. Nisikilize, mimi nitaoa nikizeeka mwana, au mvua zikiwa zinanyesha mara kwa mara hapa kijiji. Kwa hiyo naona unazeekea nyumbani. Mama anataka wajukuu, anataka utotoe kama kuku man, ili nami niwatume wajomba zangu, niwaambie mjomba, nenda kule bondeni kanichimbie miogo man. Hautaki eh? Olewa na wewe, sipende kutaka usingizia eti mila na desturi. Una wanaume.
Sali wilongo, sali wilongo, sali wilongo we. Sali wilongo, sali wilongo, sali wilongo mwe. Amwe, agwerere, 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 agwerere. Sali wilongo, sali wilongo, sali wilongo we. Sali wilongo, sali wilongo, sali wilongo we. Ambuliluma uje wilongo saga wiza we. Wilongo, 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 wilongo we. Wilongo, wilongo. Ulipa injigamwe mizimu ulipa mwana ibaletile mwe ibaletile mwe mwajire yeri ibaletile mwana ibaletile mwe ibaletile mwe ibaletile mwe ibaletile mwe ibaletile mwe ibaletile mwe. Keri kijana wangu, huo ndio wanaume. Haya maji ni ya moto, haya maji ni ya moto. Nimekupika ili upikike. Ili upikike. Hii ni ishara ya ushindi. Hakuna mganga yoyote, mchawi yoyote ataikugusa leo mpaka kesho. Na inatakiwa ujiandae, inatakiwa iwe imara, usimame imara, kwa sababu unaenda kuwa kiongozi sasa. Unaenda kuwa kiongozi. Keri kijana wangu, jiandae kwenda kuongoza kijiji, maana unaona walengwa wanaenda kukubali matokeo. Nalangulile najire ukeri anzawe falume katika kijiji cha Itulu. Huo ndio wanaume, huo ndio wanaume. Uga iga iga walelele walalelele walalele walalelele walalele walalelele walalele walalelele walalele walalelele walalele walalelele.
Ooh, ooh, oh, ah, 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 ah. Eh. Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji,